Simba Roberto Oliveira Robertinho naye pia, lakini huyu ni Kibu Dennis Prosper. Pengine tunaweza kupata bana. Kibu vipi? Shwari?
Asiongee chochote.
Bana anazungumza kwamba hawezi kuzungumza chochote Kibu Dennis Prosper, na yeye pia kama ambavyo amekuwa sehemu ya wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo uliopita. Moja ya michezo muhimu ambayo amefanya vizuri kwenye michezo hiyo ambayo wamecheza. Lakini wakati huu anatoka sasa ni semaji la kimataifa, semaji la CAF, semaji la Wekundu wa Msimbazi Simba, semaji Ahmed Ali. Safari yake sasa naye amewasili Dar es Salaam. Hapana shaka anajua kwamba jukumu lililo mbele yake ni namna gani ambavyo wanaweza kulihutubia taifa, kuwafahamisha wana Simba kwamba kile kilichotokea nini kinafuata baada ya hapo. Huyu hapa Ahmed Ali, semaji la CAF, ana mamlaka hayo ya kuzungumza kwa ajili ya wachezaji, lakini ana mamlaka ya kuzungumza kwa niaba ya uongozi. Kimataifa, piga picha la CAF Rabi Hume, piga picha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, naye tayari kwenye majukumu yake ya kuzifanya kila kitu kionekane, pages na mitandao mbalimbali ya Wekundu wa Msimbazi Simba iwe imara. Anawasili sasa kwenye zile picha mashuhuri unazoziona za Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ndo mtaalamu wa kufanya kazi hiyo, ni yeye ndiye ambaye anasababisha kila kitu kinaonekana vizuri kama kawaida. Anaitwa Rabi Hume huyo, kama unavyomshuhudia hivyo. Safari hii anayetokea anaonekana pale mlinda mlango nambari 3 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Ali Salim, na yeye pia tayari majukumu yaliyompeleka nchini Morocco na yeye pamoja na wenzake yametamatika hivyo, na sasa wanawasili Dar es Salaam tayari moja kwa moja kwa kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa. Tayari michuano ya kimataifa imekwisha kutamatika kwenye hatua ile ya makundi. Wanachosubiri ni draw ambayo inataraji kupangwa Aprili 5 mwaka 2023, siku chache zijazo tu. Sasa baada ya hapo ndio tutafahamu nini ambacho kitaendelea, lakini kile ambacho kinakwenda ni namna ambavyo wanatamani kuweza kupata matokeo kwenye mechi zinazofuata. Ali Salim huyo naye pia amewasili pamoja na Nasoro Kapama na yenyewe pia kama ambavyo unashuhudia hivyo, nyota wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni Saido Ntibazonkiza, na yeye pia ukijaribu kumtazama, moja ya wachezaji ambao kiwango kizuri sana Saido Ntibazonkiza, na yeye pia kama unavyoshuhudia akiwa anateta jambo hapo na mlinzi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Joash Onyango, na yeye pia akiwa na kwao ya kuzungumza, akiwa anajadili baada ya kuwasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni Shomari Kapombe, mchezaji ambaye alipata majeraha kwenye mchezo uliopita. Huyu hapa Shomari Salum Kapombe hakumaliza dakika 90 za mchezo ule baada ya kupata majeraha kwenye mchezo ule. Baba Esther Shomari Kapombe, pale fahamu pengine anaweza kuzungumza chochote. Shomari huyo, pana shaka kuzungumza chochote. Iski kuzungumza chochote kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinawasili hapa kutokea Morocco baada ya kutamatisha ratiba ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo. Mchezo wa mwisho ucheza dhidi ya Raja Club Athletic Casablanca ambao wametoka kupoteza mchezo huo kwa magoli 3-1. Sasa wanarejea Dar es Salaam tayari moja kwa moja kwa maandalizi ya michezo mingine inayofuata ambayo baada ya hapo sasa wanakuja kukipiga kwenye michezo miwili. Kwanza FA, lakini baada ya hapo ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Ihefu katika michezo yote miwili. Huyo ni Aishi Salum Manula kama ambavyo unamshuhudia hivyo, mlinda mlango nambari 1, nambari 1 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, Tanzania 1 Air Manula, Aishi Salum Manula. Mlinda mlango nambari 2 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Beno David Kakolanya, lakini pia yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na yeye pia kama alivyo jeshi la wengine waliokwenda nchini Morocco na wanawasili. Huyu sasa ndo master plan, mzee wa kazi, kiongozi mkuu na msimamizi wa mbinu zote za Lunyasi. Huyu anaitwa Roberto Oliveira Robertinho, kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kama unavyomshuhudia hivyo, na glasi zake machoni namna hiyo kama ambavyo namuona hivyo.